Je, mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Aristote bado.
Sawa.
Sasa wamefika kule walikokuwa wanaelekea. Hapa naona wameelekea Arusha na tumetoka kuwaletea hiyo video kipindi wako airport wanaenda kupanda ndege na nini.
Sawa.
So wameshafika Arusha kwenye party ambayo walikuwa wameenda kule, kama Aristote ambavyo alikuwa anasema tumeenda kupunguza pesa.
Sawa. Kwenye matumizi.
Ada ishalipwa, pango kodi ishalipwa,
Sawa.
kama ni ujenzi huko unaendelea.
Kama kawaida.
Sasa hivi ni mwendo wa kupunguza pesa. So tumewaletea video ambayo wanaenda Arusha. Sasa hivi tayari wameshafika Arusha, wako kwenye klabu hiyo tayari wana pop mashampagne.
Sawa.
Aristote anamwaga sifa kwa bosi wake Irene Uwoya kama kawaida yake, kama kawaida yake.
Ah, yule mwanamke huyo mpaka unakuwa unasema Yesu, mwanamke pesa anatoa wapi yeye? Eh? Hatumuoni kwenye biashara.
Yani ni starehe mwanzo wa mwaka kama
Mpaka mwisho wa mwaka. Kwa sababu ile Disemba kapiga bata la kutosha Disemba yote ile. Mpaka Januari anakuja sema kwamba waliokuwa na muishi wote waliomuishi Happy New Year wajitokeze, awape chochote kwa sababu ili watu wengine wajifunze kuwa wanawatakia heri ya mwaka mpya matajiri.
mabosi
Wewe jiulize, mtu mwanamke anakuwa jeuri hivi anatoa wapi pesa?
tani
Mpaka unakuwa unawaza hivi sisi mbona huyu mwanamke simuonaga anafanya kazi lakini ana pesa. Unakuta ana mishe zake.
hapa anasema hela itafutwe.
Inategwa. Yaani ni kuamka na mchongo, yani umelala na 50,000 unaamka kesho na 700,000.
Ila mke linajiamini, hapo lina maneno ya kitajiri, hela itafutwe.
Sana. Ya kitajiri ya inategwa. Pesa itafutwi.
Ukitafuta unatafuta hela, unaitafuta hela eh?
Ndiko zake Zanzibar. Wapi utaipatia wapi? Haitafutwi hela. Utateseka ndio unatafuta, na Mungu atafuta mwanangu, yani unatafuta miaka yote ufanikiwe, lakini kama ukiamua kutega kama kuna nimetega sehemu kama nne, ametega kama sehemu zake kwamba ikitiki hapa mwanangu, kwa mfano kama ikija katiki hapa, mimi mwanangu sio mwenzenu, ikitiki huku sawa, nitapata ile matumizi.
Unajua unakuta mtu sawa, ana ufugaji, ana kilimo, ana biashara, huyu anatega.
Huyo ni makazi hayo.
Huyu anatega mwanangu.
Irene Uwoya na michongo yake anakotegea hela. Hizo ni kazi.
Jaribu tuangalia, lakini ikitiki kwenye, yani maana yake ikitiki kwenye fama.
Majukumu hayo. Magonjwa yakija kuku zote kuta melala. Hatari sana.
Jamani, hebu tuangalie hapo video ambayo Aristote sasa ameweza kuipost akiwa huko kwenye club anakula ama anapop mashampagne.
Huko kuna joto, ukiwa una hela joto kali. Tulikuja kutumia Aristote, vitanda vipo da. Hey! Kama nawaona, acha tuwakere, acha tuwakere kidogo, acha tuwakalishe vikao. Mama, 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 tunahitaji maadui wapya.
Alafu Aristote akaja akaandika kwamba January to remember, tunakula bata mpaka tunapitiliza vikao, mpaka kwamba tunakula bata mpaka tunapitiliza vikao, vimehamia kwenye makundi makundi. Irene Uwoya, hizi sifa punguza tajiri, mtoto.
Kwa hiyo sio waga huwa wanajihisi kama vile bosi wake waga anasemwa sana na haters, wanamuongea mno, wanamuongea mara bosi uko hivi, bosi una kile, bosi kwa sababu kwamba vikao mtendelea sana, sisi tunakula maisha kwa makundi makundi.
Vimehamia kwenye makundi.
Hey, unajua nini Irene Uwoya ni mwizi. Unahama na kundi jingine.
Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu dada huyu anyway, hapo akaacha
Anataka kuongea neno lakini anashindwa. Aongee nini? Kaa kwa kutulia, watu wenye pesa.
sasa kwamba tajiri kama hajali vile hizi promo na kelele, kumbe ni mchongo wake.
Ya, anajifanyaga yuko busy, anajifanya yuko busy mno. Mara cheka anavyokula kama hana meno. Aristote anatikisa tu kichwa.
Huyu anasema kwamba angekuwa ajali angekuwa kashamstopisha.
Ndio mchongo wake, yani yeye mwenyewe anamuita haitakiwi onyeshe kama sini
Yaani kama vile ajali na utakiwi kushobokea. Yaani utakiwa mtu pembeni kusifia afu uko busy yani.
pembeni.
Unakuwa unasikiliza yale maneno lakini tajiri kama tajiri.
Hatari sana. Una enjoy yani, unajua hii video inaenda mbali sana, hii video inaenda mbali.
Alafu nakuta hapo kuna kamziki kanapiga.
Katu mdogo mdogo afu mtu ana enjoy.
Na enjoy. Tajiri niko single.
Wewe ni hatari. Angekuwa na Mwijaku naye, unajua Mwijaku naye pia ana vitu vyake. Angekuwa naye Mwijaku, yani kuna ujuzi ule wa Mwijaku naga hakuna takataka kusimama mbele yangu. Angekuwa nao na Aristote na kaongezewa maujuzi ya Mwijaku, ingekuwa ni hatari sana. Hakuna takataka kusimama Hakuna mpumbavu wote akisimama mbele yako, wewe ndo tajiri Aristote. Kwa hiyo watu fani ambao wanaenjoy maisha, wanaishi vizuri sana. Wanaenjoy maisha.
Oh, unasikia mtu nakula kwa mdomo wangu.
Ndio hao sasa. Nakula kwa mdomo. Mimi hapa.
Ni kwamba kuna talanta ambayo umezaliwa nayo mwenzako hana
Kabisa. Ndio huyo mshikaji anakula hivyo. Anakula kwa sababu ya mdomo wake kuongea, yani yule jamani.
talanta.
Na mimi nikija kuwa na pesa na wakina Aristote, nataka nimtafuta Aristote ili niweze kwenda mjini haraka sana. Ni kijana mdogo mwenye mabilioni. Anakula maisha. Lazima.
Ulipovuta hiyo bilioni.
Nitakuwa nimtafuta Aristote alafu nimwambia sasa Aristote, sikia kuna milioni hapa, nipeleke mjini. Nipeleke mjini.
Sasa kijana mdogo mio bilioni.
Ana enjoy na walembo. Alafu unakuta kuna piskali pale. Jamani kidogo hataua. Yaani niko pale alafu nimetulia. Na anamtaka Tanasha. Yaani maana Tanasha mwenyewe anatafuta moja kwa moja. Kijana anagawa dola, kama pesa. Tafuta hata mahela ya Burundi huko nakuja na anagawa. Ana pesa za Kifaransa. Sio kama za kibongo tu yani. Hana T shilling. Maisha hayo ndo yanatakiwa.
Yavyoingia saa kwamba ila Aristote utafika mbinguni ukiwa umechoka sana. Sasa kwamba na sijui dukani kwake anauza za ngapi. Hapo ndo utajua mjini akili.
Hapo kila kitu kinaenda sawa. Na jioni zinaitwa hesabu kama kawaida, tumeuza leo shilingi ngapi? Na akirudi anakagua hesabu ziko fresh na huku tena ameingiza hela. Yaani hapa mjini hapa ni akili tu.
Wewe kaka utafika mbinguni domo linatambaa.
Kwa kelele hizo.
Linaburuza chini.
Kwa kelele hizo ana hali ngumu sana.
Unasema kwamba hiyo waini inauzwa shilingi ngapi? Si ajitolee tu jamani, asomeshe watoto yatima hata mmoja kuliko kuunguza mapafu kila siku.
Wewe unajuaje? Hadi akutangazia kama mimi nasomesha watoto yatima.
Sasa kwamba kwa hiyo unampangia maisha au sio? Wewe unaongea kozi huna hela. Acha makasiriko ya kupangiana. Of course anaongea kwa sababu akipata hela nayo unaweza kukuta ni balaa.
Hata ndo wale wale. Yaani ndo wale wale kabisa. Kutukana hadi na watu, kugonga watu njiani.
Ya kwamba Irene pamoja na hela bado ni mshamba. Nani kwamba nani kwamba bado ni mshamba nani? Nyamsifia yeye ndo anamlipa Aristote atupigishe makelele hiyo sehemu watu wametulia.
Bado ni mshamba, namlipa hela Aristote apigishe kelele, watu wametulia.
Wakati hiyo sehemu watu. Kwa sasa kwamba sawa, tukereni tu na mkiumwa msituhangaishe. Sikia watu alivyo hata mchongo hata hatoi.
Michango. Yaani hata aweza akatoa lakini akamwambia tu mara michango si nini.
Mmetuchosha.
Mchango hizo mkia siku mnajifanya mna pesa afu mnakuja kuugua mnaanza kusema kwamba tuchangieni, si nchi gani si nini, mwacheni ujinga. Waacheni watu enjoy.
Sasa kwamba basi mwenyewe anaona sifa kusifiwa hivyo, maisha haya bwana zilo kabisa. Kwa sasa kwamba wewe naye njaa itakuua kwa hela zipi alizonazo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Irene anajifanya hamsikia Aristote na huku kampa kazi. Ila kula ya Aristote ni ngumu sana mpaka bosi acheke kwanza ndio anasema Aristote. Na yeye ndo anakaa mezani aanze kula.
Kwa Irene asipocheka ataendelea kuongea. Ataendelea kuongea mpaka koli mkauke. Akishacheka tu asema Aristote. Hapo ndo kaa mezani. Ameweza